Wanaume mtanisamehe, sio kwamba naharibu misheni zenu, ila ni kwa ajili ya kuwasaidia baadhi ya wanawake ambao hawajazinduka bado kiakili. Mwanaume mwingine ambaye ana shida tu ya kisambusa kwako huwa ana tabia ifuatayo. Atakuapproach vizuri, utamkubalia, ukimwomba 5,000 anakupa, sijui 10,000 hivi anakupa. Shida yake tu kitu kimoja. Sasa mbinu ambayo anaitumia, anaanza kukuuliza maswali. Hivi unafanya kazi? Unamwambia labda ndio nafanya kazi. Anakuuliza mbali na kuwa unafanya kazi kwa mtu, hautamani kuwa na biashara yako? Utakaa kwa utulivu umsikilize, utamwambia natamani. Au ukamwambia sifanyi biashara. Anakwambia biashara gani ambayo unapenda kuifanya? Ukamtajia, anaanza kukwambia umefanya research kuhusiana na hiyo biashara? Ukamwambia yeye nimefanya research. Anakuuliza na inagharimu mtaji kiasi gani? Unamtajia pale labda inagharimu si milioni 1 ama milioni 2. Anakwambia okay fine, nitalifanyia kazi, usijali. Sasa wewe si unajua umeshapata bwana, bwana anataka kukutengenezea future, kwa hiyo unakuwa uko tayari kwa nini? Kwa lolote. My dear, akishakuita huko amekula iko kisambusa, kama utamsikia anazungumza tena masuala ya biashara au kama atakujibu tena kuhusiana na masuala ya biashara, unamuuliza oh, sasa vipi kuhusiana na ile hela ya biashara? Akikujibu, akiendelea kukuchatisha
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.